Kisalia hapo, miaka uliokaa kwenye sanaa si mchezo na si haba. Nianze na hongera, lakini naamini haikuwa rahisi kwa upande wako. Ni ugumu na urahisi kiasi gani ku maintain Odama, Jennifer Kiaka, kuigiza na kuproduce mpaka saizi? Kwa ufupi tu kasafari kako, na iwe motisha kwa mabinti wengine.
Mimi kimsingi huyu Jennifer anaonekana hapa ni kwa sababu kubwa ya kujituma. Yes, kuna siri kubwa sana ya mafanikio kwenye kujituma. Kwa hiyo kujituma zaidi, kujua unachokitaka, kuwa na uvumilivu na kuwa na focus. Hiyo ndio Odama ambao anamuona leo, ambaye alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo. Changamoto zipo, lakini mimi waga naamini kitu ambacho umeamua kukifanya, hata zile changamoto hauzioni kama changamoto, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinafanyika kisichokuwa na changamoto. As long as umeichagua kwamba ndo kazi yako, basi yote unaona sawa. Kwa hiyo mimi sijaona kubwa kama changamoto, ndio maana nipo bado. Yeah.
Hongera, umekuwa na tuzo yenye heshima, lakini unastahili vile vile. Unadhani hii inaweza kawa ni era ambayo wanawake mnakuja ku take over kwa sababu wazalishaji mmeongezeka na majina yenu ndio yanatajwa zaidi ya wanawake? Unadhani safari hii ama kipindi hiki mmefaulu wapi zaidi wanawake?
Sasa mimi ukiniambia safari hii, mimi nilikuwepo hata hao walio.
Lakini mlikuwa wachache.
Yes. Kwa hiyo niseme tu kwamba kama nilivyosema toka mwanzo, kila kitu kina nyakati na majira. Kwa hiyo kama sasa hivi wanawake pia wameongezeka, kwa mimi ninashukuru kwa sababu ndo nyakati zake. Kwa hiyo tujipongeze wanawake, tunafanya vizuri.
Mwaka huu unaisha mwaka 2024 unakuja, umejipanga vipi kuelekea mwaka 2024?
Mimi nimejipanga vizuri sana na ninaamini kabisa kwamba mashabiki zangu watapata vitu vizuri zaidi ya hivi ambavyo wamepata 2023, kwa sababu najua ninachokifanya.
Na pia mashabiki sasa hivi wamekuwa ni watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuangalia tamthilia, na pia ni hao watazamaji wamekuwa ni wanatamani wasanii waende nje zaidi kimataifa. Kwa kweli umejipanga vipi kwenda nje ya Afrika au ndani ya Afrika, nchi tofauti tofauti za Afrika?
Kwanza niseme tu wiki iliyopita nimepata tuzo mwezi uliopita. Series yangu imekuwa series bora Afrika. Kwa maana hiyo ni kwamba tayari mguu wangu umeshaingia huko. Kwa hiyo nategemea kufanya vitu vikubwa na vizuri kushirikiana na hao ambao nimekutana nao. Kwa hiyo watu wategemea vitu vizuri. Yeah.
Best actress choice, audience choice. It means ya naam, ninarudi hapo hapo. Una kipi cha kuambia watazamaji wako ikiwemo shukurani, lakini pia namna walivyokuamini? By the way, you deserve, upo muda mrefu na hatukuoni kwenye makiki wala zile tunajua dada zetu mjini hapa bwana. How imekuwa special kwako, lakini zungumza na mashabiki zako.
Mimi kiukweli napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru mashabiki zangu ambao leo wamesababisha nimepata hii tuzo ya Best Actress Audience Choice, na niwaahidi tu kwamba nitaendelea kufanya kazi nzuri na wataendelea kupata burudani kutoka kwangu. Hicho ndio kitu ambacho naweza kuahidi. Yeah.
Ni kweli beefs ama changamoto, okay, between wasanii na wasanii inasaidia kukuza sanaa?
Mimi siamini kwenye hivyo vitu. Yeah, huo ndo mtazamo wangu.
Na pia kuna wasanii ambao wapo kwenye music lakini wana switch kwenye bongo movie. Kwa wewe ukiangalia kwa jicho la kisanaa, ni kweli wana deserve kuingia kwenye bongo movie?
Yeah, vipaji wanavyo, ndio maana unaona wanaingia na wanafanya vizuri. Yeah.
Ni msanii gani ambaye anakuvutia zaidi ambaye katoka kwenye bongo kwenye?
Ni wapo wengi, siwezi kuanza kumention nani ni nani, lakini ni wengi ambao wanafanya music lakini pia wanaigiza, lakini wanafanya vizuri.
Hongera sana.
Asante sana.
Tumeona kwenye tasnia una miaka mingi sana. Hata sisi kipindi tunasoma tulikuwa tunakuangalia. Kipindi kile movie ya Odama kama sikosei, kipindi cha nyuma sana. Tulikuwa ni mashabiki, lakini end of the day tunafanya kazi kwenye red carpet na wewe hongera sana.
Asante sana.
Okay, kwa wewe ukipata tuzo kama hii hapa, hasa unakuwa una dedication kwa nani?
Kwanza kwa mashabiki zangu, kwa sababu naamini wao ndio source ya mimi kupata tuzo hii. Ina maana wanaikubali kazi yangu, kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Yeah.
Na pia tumeona tamthilia zako nyingi sana zikiwa zinaonyeshwa Azam TV. Ilikuwa tamthilia toka mwaka jana, tamthilia mpya, na pia na mwaka huu nahisi kuna tamthilia yako mpya. Kwa wewe kama mwanamke, kuproduce Filamu sasa hivi tumeona wengi walikuwa wanawake, lakini sasa hivi wengi walikuwa wanaume, lakini sasa hivi wanawake pia wana produce filamu. Kwa kweli ni chachu ipi ambayo imeongezeka kwa wanawake?
Mimi kwanza kama ulivyosema mimi ni mkongwe, achilia mbali uigizaji pia huo producer, na kipindi hicho labda tulikuwa wachache sana tofauti na sasa hivi. Kwa hiyo mimi nafarijika kuona wanawake pia wanafanya vizuri. Yeah, na kama ulivyoona, yani sasa hivi wanawake wapo wengi ambao nao wanafanya vizuri, maproducer. Kwa hiyo to me naona wanawake tunaendelea vizuri na ni kitu kizuri sana.
Unafikiri labda kitu gani ambacho kilikuwa kinawakwamisha sana wanawake?
Siwezi kusema kama kilikuwa kinawakwamisha, ila ninaamini kwamba kila kitu kina wakati wake, majira na nyakati. Kwa hiyo haya ndo majira na nyakati ambao wanawake nao wako vizuri, wanafanya vizuri. Yeah, hivyo.
Najua upo kwenye ndoa. Vipi mume wako ana support asilimia ngapi kwenye kazi yako hii?
Nisingependa kuongelea hivyo vitu ambavyo ni maisha yangu personal. Yeah.
Vipi watoto wako una kipi sana?
Hizo pia ni familia, family issue.
Lakini watoto wanapenda sana kitu ambacho nakifanya watoto wako.
Sayo. Wakati utaongea. Yeah.
Unamtengeneza superstar.
Wakati utaongea.
Wazalishaji mmeongezeka na majina yenu ndo yanatajwa zaidi ya wanawake. Unadhani safari hii ama kipindi hiki mmefaulu wapi zaidi wanawake?
Sasa mimi ukiniambia safari hii, mimi nilikuwepo. Hata hao walio.
Lakini mlikuwa wachache.
Yes. Kwa hiyo niseme tu kwamba kama nilivyosema toka mwanzo, kila kitu kina nyakati na majira. Kwa hiyo kama sasa hivi wanawake pia wameongezeka, kwa mimi ninashukuru kwa sababu ndo nyakati zake. Kwa hiyo tujipongeze wanawake, tunafanya vizuri.
Mwaka huu unaisha mwaka 2024 unakuja, umejipanga vipi kuelekea mwaka 2024?
Mimi nimejipanga vizuri sana na ninaamini kabisa kwamba mashabiki zangu watapata vitu vizuri zaidi ya hivi ambavyo nimepata 2023 kwa sababu najua ninachokifanya.
Na pia mashabiki sasa hivi wamekuwa ni watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuangalia tamthilia, na pia ni hao watazamaji wamekuwa ni wanatamani wasanii waende nje zaidi kimataifa. Kwa kweli umejipanga vipi kwenda nje ya Afrika au ndani ya Afrika, nchi tofauti tofauti za Afrika?
Kwanza niseme tu wiki iliyopita nimepata tuzo mwezi uliopita. Series yangu imekuwa series bora Afrika. Kwa maana hiyo ni kwamba tayari mguu wangu umeshaingia huko. Kwa hiyo nategemea kufanya vitu vikubwa na vizuri kushirikiana na hao ambao nimekutana nao. Kwa hiyo watu wategemea vitu vizuri. Yeah.